Binti mmoja mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Mwanza, amejikuta akibeba ujauzito unaodaiwa kuwa ni wa baba yake mzazi. Siri hiyo imefichuka baada ya shangazi wa binti huyo kumuhifadhi binti huyo ambaye anadai ameshindwa kukaa kwa baba yake kutokana na kunyimwa chakula. Fuatana na Reginald Ndesika kwa undani wa habari hiyo.
Tumepata taarifa kuwa kuna binti ambaye amepewa ujauzito na baba yake mzazi. Ni kwa vipi alipata ujauzito? Ni kwa vipi tulipata hizi taarifa? Na kwa nini tumepata hizi taarifa sasa hivi ambapo binti mwenyewe anakaribia kujifungua muda wote kuanzia sasa anaweza akajifungua? Tutajua mbele ya safari.
Tunaanza safari kuelekea nyumbani anakoishi Pili, mtaa wa Miembeni B, karibu na hospitali ya rufaa ya Bugando. Hadubini ya TBC imebisha hodi nyumbani kwa Mama Omari ili kupata undani wa kisa hiki. Hapa tunakutana na Pili Abdalla na kusalimiana naye. Kubwa nikataka kujua alipata ujauzito katika mazingira gani.
Ilikuwa ni mwezi wa 5 na nilikuwa naumwa, nilikuwa kwa mama mdogo huko nyuma. Alikuja baba na mama mdogo kuja kunichukua huko nyuma kwa mama mdogo wangu. Kaja hadi huko chini. Nilifika huko chini, baba aliniambia hivi, leo itabidi ulale chumbani kwangu maana unaumwa. Nikamuuliza yeye, akasema yeye atalala sebuleni. Kweli usiku ulipofika mimi nilienda kulala humo ndani na mama mdogo. Nilienda kulala humo na mama mdogo. Nilishtuka baba ananishika, ananishikashika. Nikaamka nikakaa, akaniuliza unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka nihame nikalale sebuleni. Akaniambia wewe lala humu humu. Nikamwambia hamna, nalala sebuleni. Akaniambia hivi, ukiamka usiku ukakimbia inabidi ulale humu humu mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi nikarudi zangu kulala na yeye pale alipokuwa amelala, maana alikuwa amelala huko kwenye mlango. Akaamka akaenda kulala miguuni mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika mimi sikumuongelesha kitu wala yeye hakuniambia kitu. Akaenda kwenye mishe zake, alirudi kwenye mida ya saa 2. Akanikuta mimi niko humo chumbani namnyoshea mtoto wa mdogo nguo za shule. Afika akaanza kunishikashika masikio na lambalamba. Mimi nikaamka nikaenda sebuleni. Nilienda sebuleni nikawa nimekaa, akaniita. Alivyoniita mimi nikaamka nikamfuata, akaniambia leo ukilala hapo sebuleni ulale umevua nguo zote ubaki uchi, sawa? Mimi nikawa namwangalia, akaniambia mimi nakwambia wewe jidai jeuri, mimi nitakusaidia kila kitu. Mimi sikumjibu chochote, nikatoka sebuleni nikalala. Usiku kweli akaja yeye akaniingilia.
Binti huyu Pili Abdalla hivi sasa anaishi na shangazi yake anayejulikana kwa jina la Mama Omari, ambaye ndiye anayemhudumia kwa kila kitu. Hili ni swala ambalo Mama Omari anasema linamhatarishia ndoa yake. Baba Omari anataka Pili aende kwa aliyempatia ujauzito akamhudumie. Anaona kwa nini yeye abebeshwe mzigo wa mtu mwingine.
Linanisumbua sana, linaniumiza kichwa, silali. Nitakuja nijikute nafanya mambo mengine ambayo siyajui. Nikisema hivyo namaanisha mimi ni mama na watoto wakubwa. Mume wangu mimi nimeishi naye toka mwaka 96. Lakini aliniambia, Mama Omari, mimi sielewi familia yenu sasa hivi. Sijui. Sasa cha kufanya, yaani tunaongea wazi, alikuwa aongelei labda ananiambia chumbani. Mimi nitaondoka nikuache na familia yako. Pili ni mjamzito, pili anahitaji huduma.
Pili sikumpa mimi mimba, Pili sio mtoto wangu. Nina hiari ya kukaa na mtoto yoyote ninayemtaka, ila sio Pili. Kwa hiyo Mama Omari, ukitaka niishi na wewe vizuri, mtafutie utaratibu Pili. Kivyovyote, chakula mpe, ila huduma zingine usinifuate.
Abdalla anayedaiwa kumpa ujauzito binti yake anaishi katika nyumba hii ambayo iko hatua chache tu kutoka nyumbani kwa mama Omari. Je, ni kwa nini Pili anaishi kwa shangazi yake na sio nyumbani kwao?
Anaishi na baba yake na mama wa kufikia. Mama yake walitengana na baba yake ni muda mrefu sana. Pili alikuwa na mwaka mmoja na miezi miwili ndio niliishi naye hapa. Ina maana walitengana, si tofauti za familia. Pia nilivyoishi naye mimi, Pili alifikia kama umri wa miaka 13 au 14. Pili baba yake akawa amemhitaji. Sio kwamba alimhitajia mbali, ni hapa na pale. Nikaona ni sawa. Pili akawa ameenda kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo nikaona ni sawa, lakini mwisho wa siku ndio hayo yaliyotokea. Kwa sababu tukiongea ni historia ndefu sana, hatutaimaliza. Kwa hiyo nataka tu nikujibu kwamba Pili kwa nini alikuja huku tena baada ya ujauzito wake. Pili alikuja siku moja akaishia hapo kwenye mnazi, ananiambiaje? Kwanza nilimuona Pili nini? Shangazi na njaa. Kule chini hawanipi chakula. Nikajifikiria, upewi chakula wewe? Baba na mama mdogo wamekula chakula hawajanipa. Mimi huwa ni usemi wangu, angalieni kama ana chakula mumpe. Basi pia akawa amepewa, nikawa nimempa chakula, akapewa na ndugu yake ambaye ni Nasra, sasa yuko shule. Tukakaa, nikajua Pili anaenda wapi. Pili akang'ang'ania huko juu. Shangazi, mimi sitoki hapa. Sitoki. Kwa nini? Mimi kweli sikai. Ukae kwa sababu gani? Naomba uende kwa babako. Ili msilipe mimi mzigo. Namwambia kama matani sasa. Akaniambia shangazi, siondoke.
Mama Omari anaona akabebeshwa mzigo ambao hawezi kuubeba, hasa ikizingatiwa kuwa kipato chake ni kidogo. Na binti huyu hivi sasa wakati wowote huenda akajifungua. Lakini utajiuliza, ilikuwaje mpaka mama Omari akaamua kufichua aibu hii ya familia? Kwa lugha iliyozoeleka mtaani, uzalendo ulimshinda. Hivi sasa mama Omari anasema ndugu zake wanampiga vita baada ya kufichua siri ya familia.
Tuliitisha kikao upande wa umamani kwa Pili na upande wetu sisi hapa hapa unapopaona hapa. Mama mkwe wetu kakaa hapa ambaye ni bibi yake Pili na mjomba wake Pili wamekaa hapa. Kilichotokea au kupelekea nilipigwa kwa sababu mpaka leo unaona alama hii hapa imeisha, lakini ilikuwa vibaya sana. Nilipigwa na mdogo wangu wa mwisho mimi ambaye anayatetea haya ambaye anaitwa Idi.
Tukiwa tunaendelea na mazungumzo nyumbani kwa mama Omari, akaingia baba mkubwa wa Pili, Saidi Hamisi, na kutaka kuvuruga mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea.
Unyamaze. Nimekwambia hivi kwamba unyamaze. Na mimi ninayo majini, sawa?
Mwenyewe noma.
We kama una mashetani, mimi nina majini, sawa? Hawa ni viongozi, na kama wamekuja, nataka nielewe kwamba ni nini, ili kwamba tuwe kitu kimoja hili tumbo.
Kwa hiyo hata hawa viongozi yani kuwa na amani.
Sasa wewe unaniambia nini sasa unachoniambia?
Wewe baba ushawahi kuwa na amani. Unajua hili na tayari umeshatoa taarifa kwamba hii mimba ni ya babake mzazi. Halafu wewe huyo huyo kutoa taarifa. Huyo huyo unaomuona mdogo wako, wewe ndio unajiita baba wa familia. Baba wa familia hapa alikuwepo.
Au nielewi ninavyoongea wewe?
Mimi hapa siwezi kuamini.
Au nielewi ninavyoongea?
Tukimtamkia mtoto kwamba huu mzigo ni wa nani, akisema kwamba wa baba mkubwa na ni wa baba, natajua watu watatu, mara ni wa nani kule. Na tukiwa tukijikusanya inakuwa ni kelele moja kwa moja, mpaka wengine wanakushikiana na mashati na kuwekana mambo ya maloka.
Hata hivyo, Pili anasisitiza kuwa amepewa ujauzito na baba yake mzazi na kwamba hao wengine aliwataja tu katika kuficha aibu ya familia.
Siku nimekuja hapo kwa ustazi, nikapita hapo, baba ndo akaniita akaniuliza hivi, una mimba ni ya nani? Nikamwambia hivi, mimi sijawahi kulala na mwanaume yoyote zaidi yako, kwa hiyo ni yako.
Ni yangu. Nikamwambia yeye. Akakaa pale kwenye jiwe hapo chini, akakaa akawaza, akaniita akaniambia hivi, unataka mimi niaibike? Nikamwambia hapa. Akaniambia nenda katembee na huyo mbaba, alafu umwambie mimba ni yake.
Yote 9, 10, binti huyu ana ujauzito wa miezi 10 na wakati wowote huenda akajifungua. Hii ni kwa mujibu wa maelezo yake binafsi na shangazi yake. Shangazi yake Mama Omari alimpeleka kwa mkunga wa jadi na kuambiwa kuwa mtoto amekaa vibaya tumboni. Nilitaka kujua ni kwa nini hahudhurii kliniki.
Ya hata sasa hivi wewe ukisema kwamba hivi mimi nakupa hii hapa pesa au twende mimi na wewe tukamwangalie Pili tatizo, itakuwa ni vizuri. Niliona kwamba nitafanya nini. Nimekaa na mtoto sijui ninafanya nini, sina utaalamu wowote, sina kitu chochote, sina pesa. Kwa hiyo Pili nampelekaje? Hata sasa hivi anaumwa uchungu, nampelekaje?
Katika kutatua kitendawili hiki cha baba kutuhumiwa kumpa ujauzito binti yake, tumebisha hodi kwa wakili wa kujitegemea Eric Muta ili kupata mwanga wa sheria katika kisa hiki.
Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya adhabu, sheria ya makosa ya adhabu ya jinai sura ile ya 16 kifungu cha 158, kitendo cha namna hiyo, endapo baba huyo atakutwa na hatia na mahakama, atastahili adhabu isiyopungua miaka 20 jela. Na katika hilo la baba kutembea na mtoto, ridhaa sio sehemu yake tena, haitajalisha ni kwamba binti alitoa ridhaa au hakutoa ridhaa ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Hadubini ya TBC pia imezungumza na baadhi ya viongozi wa dini juu ya kisa hiki cha kuporomoka kwa maadili katika jamii.
Sisi katika Uislamu tumekatazwa kabisa na Mola wetu, hasa mambo haya maasi, lakini kubwa zaidi tumewekewa utaratibu wa nani unaweza kumuoa. Acha kumuingilia tu bila utaratibu, kumuoa. Tumekatazwa mtu kumuingilia mama yako, dada yako, mzaliwa naye, mkwe wako, bibi yako, vitu kama hivi. Sasa utaona kwamba dunia inakokwenda ndio yale ambayo sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukilaani na kupiga kelele, tunapaza sauti zetu. Na nitumie nafasi hii kupaza sauti kwamba tuna wajibu sote kama viongozi wa dini na wanajamii kwa ujumla, tusaidiane kurekebishana, kuirudisha jamii yetu kwenye mstari.
Lakini tunaposoma maandiko matakatifu, kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inaeleza wazi ya kwamba wajibu wa mzazi, wajibu wa baba kwa watoto wake, kwamba enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, waleeni katika maadili na maonyo yampasayo yanayoonyesha njia nzuri kwa Bwana. Sasa kitendo kama hicho cha mzazi kumwingilia mtoto wake, binti yake aliyemzaa, kwa kweli ni kitendo ambacho hakikubariki, kiko kinyume na maandiko matakatifu ya neno la Mungu. Na mimi kama askofu kwa kweli ninakemea kitendo hicho, na hata mbele ya jamii ninaishauri kwenda.